28, ambapo hii kata ya Kisangura ndio imebeba hizo kata zote kwa maji. Tumewahi kwenda pale na mkakati, akiwepo Ally Hapi aliyekuwa mkuu wa mkoa, akaweka mpango kazi, alipoondoka na wao wakaondoka hivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata yako ya mamlaka, kata ya Kisangura inachimba maji kwenye kata zote zimezunguka na mita angalau 5, 10, 20, 30 za maji, lakini ile kata haina hata mita moja, na sijaona mkakati wowote ambao amesema tumeweka, tumechimba mitaro, tunasubiri kujenga tanki. Mheshimiwa mbunge, wewe ni shahidi. Sasa kuna nini kinaendelea kwenye ile kata? Kuna siku moja mheshimiwa jirani alisema pale kwamba wanaweza wakahujumu miundombinu, wao wanakinga maji, wengine wanatumia. Sasa niulize huyu ndugu yetu wa MGUWASA, yeye hata hana aibu kuandika kwamba kata ya Kisangura na kata ya hiyo ndizo hazina maji bila kuziwekea mpango mkakati wa aina yoyote. Kiuliza atasema tunasubiri miji 28. Je, ikishindikana leo, ila maana tunajua kuna imani ya kupata. Yeye ana mkakati gani na ile kata? Wao waendelee kuchimba maji na wengine wanakunywa, lakini dakio lote 90% linatoka Kisangura. Kwa hivyo hao watu wa MGUWASA, Mheshimiwa mbunge, kuna namna ambavyo wanatuhujumu sisi. Ile kata ya Kisangura, kata yote vitongoji vitatu ni kata ya mguu iko mjini, lakini haina hata mita moja. Maji tumeyafikisha pale hospitali ya wilaya, kufika Kibeo hata senta pale, hata hatua moja hawajawahi kufika, wakasema tumefanya mkakati, tumefikisha kata ya Kisangura maji hata mita 2. Kwa kuwa ni kata ya makamo, tusiseme kwamba inapelekewa maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiulize hapa.
Lazima ipelekewe.
Sasa kwa nini isipelekewa hata watudanganye hata kwa mita 200 tu kwamba maji yapo Kisangura? Hana aibu kabisa kuandika kata hii haina maji. Ehe, wao wanaishije?
Na watu hawezi kula umakamo.
Hawaishije?
Hawezi kula umakamo.
Wale watu wanaishije hawana maji na hakuna mkakati wowote? Tumeangalia kwenye taarifa ya RUWASA, mpango mkakati, kila kata wamechimba visima virefu vya maji. Yaani mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kungekuwa ni uwezo wangu, tungekuwa tumefukuza hawa watu kwenye hii wilaya, kwa sababu hawafanyi.
Waondoke.
Tukisema wanasema madiwani wanatushambulia kwenye baraza. Tukisema madiwani wanatushambulia kwenye baraza. Mkurugenzi, fika kata ya Kisangura, uliza hivi hapa hakuna hata maji. Ukiona tunang'aa hivyo tunafuata maji mjini. Uking'aa mlivyovaa mmeng'aa, maji yametoka Kisangura. Nani anapinga? Maji hayajatoka Kisangura, mwenyekiti? Haya maji mnatumia hapa yote dakio 90% la Kisangura, lakini hakuna hata mita moja ya maji ambayo mnaplania. Lakini zaidi sana, mheshimiwa mbunge na viongozi wote na mheshimiwa mwenyekiti, wana mkakati gani na wale watu? Angalau basi hata wakati mji unakamilika, ile miji 28 wa maji wapate, kuna uelekeo. Kuna uelekeo kwamba sisi tulishafanya mpango kazi wa kupeleka maji. Hawana kabisa. Anaandika huko hakuna maji. Wameandika hapa. Maana yake sisi tukose maji. Alafu mimi diwani mwakilishi niseme wako vizuri waendelee. Mimi kwa maelekezo yangu kama hakuna maji kule waende. Maana tungekuwa tunasema kuna kitongoji kimoja kati ya vitatu. Kuna kitongoji kimoja kati ya vitatu kwenye kata husika zile za mamlaka. Kuna kata zingine vitongoji unaweza kupeleka vyote maji. Je, kile kingi vile vingine je, kwa nini unavihujumu? Mheshimiwa Mwenyekiti, ile kata ya Kisangura ina changamoto kubwa ya maji. Kata zingine zile ambazo ziko nje ya mamlaka zina RUWASA. Zingine hapa mjini kuna MGUWASA. Sasa sisi tunahudumiwa na watu gani?
MGUWASA
Kwa nini haifiki huko? Haifiki MGUWASA huko.
ipo.
Mheshimiwa mbunge, haifiki huko. Sisi tunakunywa maji ambayo ni chafu kabisa, ambayo hayapaswi kunywika hata na wanyama. Lakini tunavumilia, tunavumilia. Lakini sasa tuone taasisi ya MGUWASA ikiwa na mpango mkakati. Tuliomba waziri wa maji alipokuja hapa, alitoa milioni 500. Hata kama ni meneja wa MGUWASA mkoa aje aende tumuonyeshe changamoto ya wananchi wa Kisangura, changamoto ya wananchi wengine zaidi. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti, tuna taasisi kule kubwa ya magereza. Kuna mlipuko unaweza ukatoka pale. Wale watu wamechimba visima, wanasomba maji na ndoo.
Hatujawahi kuona umuhimu hata wa kuwatengenezea mpango kazi, hata matumaini basi kwamba wapo. Sasa ile ni kata ambayo ndio mama wa maji ya dambo la Manchira. Kwa hivyo hiki kitu tunapokizungumza tunakizungumza kwa uchungu, lakini pia tunawaelekeza kwamba kwa nini wasiwe sehemu ya kuwasaidia wale wananchi wale. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli huyu bwana akaya akituambia kwamba ana mpango mkakati upi pamoja na kusubiri huo mti. Mbona hatuoni mipango kwamba tunapanga kupeleka hata mabomba? Tumeraza tu, tunasubiri lile nini toke, hata watudanganye sasa. Tuwe tunaona kwamba wameraza mabomba, ni matenki ndo hayajajengwa.
Tulishafanya survey kwa maeneo yale yanafikiwa. Kwa hiyo kinachobaki ni utekelezaji, na ikifikia hatua ya usambazaji ambayo ndio kila mtu anaisubiria, kila mtu anaisubiria hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuhakikishia hayo maji huko yatafika. Nyamoko ni mojawapo ya sehemu ambayo tulisurvey na tukamuhusia Mheshimiwa diwani na tukafika pale.
Kwa hiyo atafika lini mheshimiwa?
Naam, hii kipengele cha distribution tunatarajia kianza mwezi Januari, ambazo ni kilomita 31
Kwa mwezi Januari. Kwa mwezi Januari anafika pale.
mwezi Januari distribution hiyo. Kuanzia mwezi Januari. Nne kuwa la Mheshimiwa diwani ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kata Kisangura. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mradi huu moja sehemu ambazo zimepewa kipaumbele ni wale wanaozunguka chanzo, ikiwemo kijiji kile cha Amini kata ya Manchira, maeneo ya Rwamchanga kule na Miseke. Kwa hiyo ameuliza kuwa ambayo kata yake inatoa maji kwa asilimia 90 kwenye catchment, amini kwenye dakio, lakini haina maji hata mita moja. Nini mikakati? Tulishafanya survey na tukamuhusisha na tukatembea naye maeneo yale. Tuna bomba linaanzia, kuna bomba kuu la kupitia barabara hiyo ya Kibeyo kwenda Kibeyo Center karibu Koleri kule, lakini pili tuna bomba linanyoka moja kwa moja kuanzia Kisangura amini kwenye njia panda Kibeyo kuelekea Kisangura, lakini pili kuna njia panda tena kwenda Kebosongo. Kwa hizo sehemu tatu hizo zitafikiwa na huduma ya maji, na muhakikishia mbele ya baraza ni kwa sababu nimekuwepo kwenye ile na mpaka sasa kulingana na progress report tulizonazo pamoja na utekelezaji bado haijabadilika. Mheshimiwa, tuna line inayoanzia kwenye tenki mpaka kupitia njia ya Burunga Mnadani mpaka Burunga. Lakini tuna pili kuanzia kwenye tenki kuelekea Ngalawani. Ya tatu ni kuelekea Matare pamoja na Geita Samo kule Nyamoko. Ya nne ni kuelekea Kisangura ambayo ina pacha za Geita, amini za Kebosongo pamoja na Koleri. Ya tano ni ya Morotonga ambayo inaenda mpaka Manchira. Kwa hiyo zote hizo atapanga magenge kama alivyoona hapa genge alivyopanga, alikuwa na mitambo mingi sana. Kwa hiyo tunaamini atafanya.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.